Kwa hiyo nataka kuchukua nafasi kwa niaba yangu na watu wa Elgeyo Marakwet County kupeana rambirambi zangu. Jana tulipoteza kijana moja naitwa Elisha Kimtai Cheserek kwa kuuawa na our bandits. Tumeongea juu ya hii mara mingi tangu tarehe 1 Januari, mwezi wa Januari 2023. Kama Elgeyo Marakwet County tumepoteza watu 19, watu wengi wamejeruhiwa, tumepoteza mifugo mingi. So nasema pole sana. Ya pili, kwa hiyo swali lako umesema kwa kuhusiana na waziri Profesa Kindiki, mimi nafikiria hiyo 24 hours inatosha, kwa sababu wakaji wa eneo hizi zote tayari walikuwa wamejua ya kwamba serikali walipanga karibu siku 24, 25 iliyopita kufanya operesheni kwa hizo areas wenye walitaja jana, na tayari wengi wao walikuwa wamehama, na tukisema tuongezee hawa siku, tuseme wiki moja ama siku 3, siku 4, watu wetu wataendelea kuumia, kuuawa. So mimi naungana na waziri kusema saa 24 inatosha ili serikali ichukue jukumu vile walitueleza ya kwamba wanataka kuhakikisha hawa wakora washikwe, wawawe penye wako, ili wananchi wakae kwa kisalama. Ile kitu tunaomba kama kwa hizo eneo pengine kuna primary schools ama secondary schools, ni mzuri our security team hakikisha kwamba watoto wetu na kina mama wasidhulumiwe kwa sababu ya hii mambo ya operation, kwa sababu kina mama na vijana na watoto wadogo wenye wako shule na wachanga lazima wahakikisha kwamba wako salama wakiendelea kusaka wakora wenye wameumiza watu wetu huko North Rift.